Kitabu cha Kutoka ile sura ya 30 na mstari wa 10 utasoma.
Amina. Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 30 na mstari wa 10. Nasoma kwa damu ya Yesu. Naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho. Mara moja kila mwaka ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa Bwana. Amina.
Endelea.
Mstari wa 11. Bwana akanena na Musa na kumwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama nitakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila kitu ukombozi kwa ajili ya roho yake. Hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao, hapo utakapowahesabu. Mstari wa 13. Nao watakachotoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu ya shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20, nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Mstari wa 14. Kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa, tangu huyo ambaye umri wake ni miaka 20 au zaidi, atatoa hiyo sadaka kwa Bwana. Matajiri hawataleta zaidi, wala maskini hawataleta kilichopungua katika hiyo nusu ya shekeli, watakapotoa hiyo sadaka ya Bwana ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Nawe utapokea hizo fedha za upatanisho mikononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania, ili kwamba ziwe ukumbusho kwa ajili wa wana Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
Kutoka 35 na mstari wa 8 na wa 9. Soma.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha 35 mstari wa 8 na wa 9. Nasoma kwa jina la Yesu. Na mafuta kwa hiyo taa, na viungo vya manukato kwa hayo mafuta ya kutiwa, na kwa huo uvumba mzuri, na vito vya shohamu, na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera, na kwa hicho kifuko cha kifuani. Mstari.
Funuo mstari wa 9 na Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 5.
Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 5, nitasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareth. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mstari wa 6. Lakini unalo neno hili.
Hapo hapo inatosha. Hiyo hiyo sura ya 2 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 1, nitasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareth. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Naomba urudie.
Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 1, nitasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareth.
Sio nyoka, ni nyota. Hebu rudia hapo vizuri.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Mstari wa 3. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4.
Hapo hapo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Makofi kwa Bwana. Sipige makofi kama mlemavu, piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Kinara cha taa.
Amen.
Watu wengi sana wameondolewa taa, kinara cha taa kwenye maisha yao.
Amen. Amina.
Bwana analionya kanisa,
Amen.
muyakumbuke maagizo niliyowaagiza, mkaurudie upendo ule wa kwanza.
Amina. Amen.
Kama msipofanya vile, nitakuja kwenu upesi na kukiondoa kinara chako mahali pake.
Amen. Amina.
Mafuta ya zaka na sadaka ya kuinuliwa.
Ndiyo. Amen.
Mafuta haya ni kwa ajili ya kuwasha taa ya maisha yako, nyota ya maisha yako, nuru ya maisha yako, na iweze kuangaza kwenye mipaka ya maisha yako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Kwa nini unasema amina kidogo popote ulipo?
Amina.
Wiki ina siku 7.
Amen.
Na mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo ile sura ya 2 na mstari wa kwanza anatushuhudia jinsi ambavyo Kristo Yesu anavyopita kwenye juu ya vile vinara 7 kufatana na mafuta inayotiwa kwa hawa watu wanaotoa zaka.
Ndiyo. Amina. Amina. Amen. Amina.
Kile kinara cha taa anakipitia kukiongezea mwanga, kukiongezea nguvu, kukiongezea mamlaka, kwa sababu uchumi na maendeleo ya watakatifu yanawindwa sana, yanahitaji mlinzi maalumu, yanahitaji nguvu maalumu.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kwani unasema amina ndogo, una matatizo gani?
Amina.
Watu wengi sana wameondolewa kinara cha taa kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwenye zaka.
Amen. Amina.
Rudia Ufunuo 2 na mstari wa kwanza.
Ufunuo 2 na mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ehe.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, Efeso, Efeso
Ni wapi? Ni wapi? No, sio Efeso. Malaika wa nini? Wa kanisa.
wa kanisa. Yes.
Anafanya kazi kanisani.
Amen.
Sasa kwa sasa hivi hatuongelei Efeso, tunaongelea Mwenge Mpakani.
Amina.
Sasa hivi hatuongelei Efeso, tunaongelea Tanzania.
Amen.
Na kwa malaika wa kanisa
Amina.
andika, hayo anayenena yeye aketie kwenye kiti cha enzi na mwenye kuzunguka kwenye vinara vya taa.
Yes. Yes. Amen. Amina.
Hebu endelea kusoma.
Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Nyota 7 amefanya nini?
Amezishika.
Kazishika.
Yes.
Huwezi kufanikiwa aliyeshikilia hizi nyota ni Yesu.
Amen.
Utajifanya jeuri mpaka lini?
Amina.
Mungu anatoa amri, katoeni zaka kama alivyoamuru Musa, ikawe ushuhuda.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Ilikuwa ni amri ya Mungu.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo. Kwa sababu yeye ndiye anayejua ameshikilia nyota 7 za wiki.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Manake hatima ya kila unapotoka na kuingia kwenye nyumba yako kwa wiki nzima iko kwenye mkononi mwa Yesu.
Amen. Amina.
Ameshikilia.
Amen.
Hebu sema ameshikilia nyota 7.
Ameshikilia nyota saba.
Hebu siendelea.
Mstari wa pili. Na yajua matendo yako.
Hapana, mstari ule ulikuwa hujaisha.
Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba
Rudia. Hey, mwenye kuzishika hizo nyota 7 zisichukuliwe na wachawi, zisichezewe na wachawi, zisiharibiwe na wachawi.
katika mkono wake wa kuume. Amen. Amina.
Na hizi nyota amezishikilia kwenye mkono wa kuume, akimaanisha utendaji au kazi za mikono yako, ya kwamba atazibarikia yeye mwenyewe, ndiye atakuwa na uwezo wa kukufanya umiliki mali, atupae nguvu za kupata utajiri.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ehe.
Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba, anaenda katikati.
Anafanya nini? Anaenda, manake anapita kwa kupitia katikati ya hivyo vinara 7.
Amen. Amina.
Manake anapita kule ndani, anatembelea kwenye huo mfumo.
Amen. Amina.
Ukishatiwa mafuta, watu wengi wanashangaa kwa nini tunawapa mafuta ya zaka na sadaka ya kuinuliwa.
Amen. Amen. Amina.
Yesu yeye anapita kwenye katikati ya hayo mafuta, kwa sababu yale mafuta yanaenda kuwasha taa ya maisha yako.
Amina. Amen.
Ulikuwa gizani, sasa umekuwa nuru.
Ndiyo. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Giza ni umaskini, giza ni ufukara, giza ni madeni, giza ni kuwa chini.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Na wanaokugandamiza wanakugandamiza kupitia giza hilo.
Amen.
Huwajui, huwaoni, lakini mambo yako yamevurugika.
Amina. Amen. Amina.
Sasa kuna mtu anatoa maagizo, yeye anasema anaenda mwape taarifa kanisa lililoko Tanzania, kanisa lililoko Mwenge, ya kwamba haya maneno ananena yeye aliyeshikilia hizo nyota ngapi?
Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo. 7.
7 kwenye mkono wake wa kuume, alafu ndio yeye aendaye kwenye hivyo vinara, manake anayekufikisha kwenye kilele cha mafanikio, anayekuletea hatima nzuri ya kila jambo kwenye maisha yako.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Huo ni mstari wa kwanza anazungumza.
Amen.
Lakini watu ambao hawafuati sheria na maagizo yake, mstari wa 5 anasemaje?
Amen. Mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
Ukatubu.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
Ndio. Mstari wa kwanza, vinara viko vingapi?
7.
7. Na ndivyo anavyovipitia.
Amen. Amina.
Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo ile sura ya 25, kunaona wanawali watano, wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu.
Amen. Amina. Amina.
Walipewa maagizo kwamba bwana harusi anakuja.
Amen.
Huyu bwana harusi anayetajwa hapa ni Yesu mwenyewe, na kanisa ni bikira, ni mwanamke aliyeposwa akimsubiria bwana harusi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Katikati ya kumsubiria huyu bwana harusi, yeye anayepita katikati ya hivi vinara vya taa akichunguza, kwa nini watoto wangu hawabarikiwi, akihakikisha kwamba analisimamia neno lake ili apate kulitimiza.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Taa yako, nyota yako ni hatima ya maisha yako.
Amina.
Jinsi unavyoanza jambo na linakoishia ndiyo hatima yako.
Ndiyo.
Toka ulipopata kazi na sasa umepata vyeo mara ngapi, umepanda, umepata promotion mara ngapi, ndio inayokuonesha nyota yako ina hatima gani.
Yes. Amen.
Ina maana ulipata kazi kama bahati nasibu.
Yes.
Leo watu hawana mwanga, hawana nyota, wanalazimika kushawishiwa watoe miili yao kama sehemu ya sadaka wapewe kazi.
Amina. Amen. Amina.
Sadaka ni upendo.
Amen.
Kutoa sadaka ni upendo.
Amina.
Hebu sema amina.
Amina.
Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini?
Amen. Amina.
Na uzima wa milele.
Na uzima. Amen.
Kwa hiyo ukimpenda Yesu lazima ufanye nini? Umtolee.
Amina.
Tafsiri ya upendo kwa mwana wa kibinadamu, baba kwa watoto ni jinsi anavyojitolea kwa watoto wake.
Amen. Amina.
Anahakikisha wanavaa vizuri, wanakula vizuri, anatoa. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema tena amen.
Amen.
Hiyo ni benki moja ya ajabu sana ambayo huwa haina replacement.
Amen.
Hairudishi.
Amina.
Hebu sema amina.
Amina.
Mtoto unamlisha, unamvalisha, unamsomesha, hakuna ile hela hairudi, unaizika kule. Lakini hauwezi kuona uchungu kwa sababu ni mwanao, ni damu yako, ni nafsi yako.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Mke, unapompenda mwanamke, unampenda mwanaume.
Ndiyo. Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Unajitolea kwake. Tafsiri ya upendo ni kutoa. Kuwa tayari, huyu ni mke wangu bwana, gauni ya 500,000 mimi namnunulia.
Amina. Amen.
Huyu ni mke wangu bwana, gari mimi namnunulia. Milioni ngapi? 20. Mpe mke wangu.
Amen.
Hebu mnunulie dada yako au shangazi.
Yes.
Kwa sababu unajua ukimpa mke ni kama umejipa, ni mwili wa kwako mwenyewe.
Amina.
Kwani unaponiangalia kwa macho makali mimi ndo nimezuia usipewe vitu? Kwa sababu na watu wakati tunazungumza hivi vitu wananishangaa. Yaani kumbe kuna kupeana na vitu, kwa sababu hakuna hata zawadi, hakuna chochote.
Amen.
Fikiria mwaka mzima mume hajawahi kukuletea zawadi yoyote hivi. Sasa hiyo ni ndoa?
Hapana.
Kuna upendo kwenye hiyo ndoa?
Haupo.
Hata kama ni mchumba, haleti simu inakufa, anunui nyingine. Na yeye ndo akikukosa kwenye simu, we ulikuwa wapi? Nini? Wewe anza kuzima, umwambie Bwana inakufa.
Amina.
Upendo ni kujitoa, kujitolea.
Amen. Amina.
Hivi uliwahi kumchokoza mume anayempenda mke wake akiwa na mke wake? Mimi nakueleza, hata kama ana mbavu ndogo nyembamba, anaweza akajitutumua hapo.
Yes. Oh.
Na ukitaka kumchokoza mwambie baba nani, achana naye. Naambia wewe kaa pembeni kwanza nimuoneshe dawa. Kwa sababu mtu asikuchokoze, unaweza ukakosa mke hivi hivi.
Amen.
Mtu anakudharaulisha kwa watu.
Amina. Amen.
Unakosa mke hivi hivi.
Amen.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Ndivyo ilivyo mtu anayemchokoza mtu anayemtolea Yesu sadaka.
Amina.
Yesu hawezi kumwacha, ana wivu mbaya.
Amen.
Yaani anaona kila jambo analoliitisha we upo.
Amina.
Akifanya hivi we upo.
Amen.
Akikoa sadaka hii we upo.
Amina.
Akikoa mchango huu we upo.
Amina.
Ule upendo unaouonesha, mchawi anapotaka kukufanya chochote, kitambo akufikia anakuwa kilema.
Ndio. Amen. Amina.
Anapigwa.
Amina.
Hakuna mtu mwenye wivu kama Mungu kwa watu wake.
Amen.
Hebu sema amina popote pale ulipo. Ndio maana nasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu wengine.
Amina. Amen. Wengine.
Sema amen.
Amen.
Mama yako mzazi yuko wapi?
Mama yupo
Yupo. Eh? Kuna mkoba wa kwake pia.
naye kwao huko, lakini sio wa ukoo.
Ni kuna
Ye yule ule sio wa ukoo, ila naye anatesekaga tu, anaendaga kumtibiaga.
wadoko zako wangapi ambao wanatakiwa kumiliki mikoba?
Wadogo zangu
We na ndugu zako wangapi?
mimi tumezaliwa
Kwa sababu mikoba naona iko mingi sana katika familia.
yani katika familia hii mchungaji, nisingefika hapa kuhangaika na hiyo tatizo, kwa sababu shangazi yangu alivyo, tuseme bibi yangu alomzaa baba alikuwa na mkoba. Alafu shangazi yangu ambaye huyo Asha uliomuona hapa alikuwa na mikoba miwili. Kwa hiyo hiyo mikoba alivyofariki yeye ndio ikabidi wanikabidhi mimi, na mimi nikawa nasema siwezi, wakaniambia utabeba, nikamwambia siwezi, nikakaa nayo karibuni miaka 7. Sasa nakuta mateso yamenizidi, ninachokipata sikipati, sioni faida, nakuta shida. Nikitaka kwenda kusali msikitini najisikia yani roho haitaki, yani nyeusi. Hata nikienda msikitini naona naumia. Nikaamua sasa napata shida ya nini, na wakati kesho mimi naenda kuchomwa moto mbinguni, mimi sihitaji. Ndio nikafuatilia process nyumbani nilivyoenda, nikaipeleka kwa mchungaji, nikachoma moto.
Sasa haichomwi moto kama vile unachoma makaratasi. Umeelewa? Kwanza lazima mtu unayempelekea awe anawaona na ajue namna ya kuwadhibiti wasikutese.
Amina baba, kanisa piga makofi mengi.
Labda
Yes.
sasa ambacho wewe kimefanyika, umepeleka tu vibuyu na tu vikapu na vitambaa na nini vichomwe, ila wenye mkoba wenyewe hawajachomwa, na wenyewe hawachomwi kama wanavyochoma vikaratasi vile. Wana namna ya kuwadhibiti, ndio maana wanakufuatilia. Hivi ninavyoangalia sasa hivi wamesha kuweka alama ya X, unatakiwa ufe upande mmoja huu. Kuna wakati upande mmoja unaona kama unakufa
Nasumbuliwa sana na uvimbe sijui ndani unatembea.
wa kushoto. Sasa wanaokudhibiti ni hao hawa wenye mikoba ndo wanakufuatilia. Hakuna ambaye wameweza kuwadhibiti. Lakini leo baada ya kuingia kwako hapa, tunataka kuwastopisha.
Ehe. Amina baba, amina, amina, amina. Yes. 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 Yes.
Tunataka kuwaondoa kwako. Una mawazo mazuri sana, kwa sababu mwisho wa hizi kazi ni jehanamu. Wewe umefikiria kwenda mbinguni, ndio maana ukasukuma ule mkoba.
Amina baba.
Sasa kile kilichokuwa kinakuletea matatizo mpaka ukaambiwa unatakiwa kushika zile mikoba zile, ndio kile hakijaondoka kwenye maisha yako. Na leo ndo tunakitoa, kwa sababu hili jeshi linakufuata ingawa umeingia kanisani.
Amen.
Umenielewa? Na aliyetangulia ndo Asha, anasema ni shangazi.
Ndio. Ndio. Na shangazi yangu mwingine mdogo yuko Maji Matitu, naye anao mkoba.
Hata nyumbani kwake sitaki kwenda.
Wako wengi walioshika mkoba.
Sema Yesu fichua.
Ila mimi tunachotaka ni kuondoa kwako, si ndio?
Yes.
Yale maafa yasikupate. Jamani, hiyo ndo kazi Yesu alionipa kumaliza uchawi.
Amina Baba. Piga makofi wapendwa. Kama sio mchawi piga makofi mengi. Kama sio mchawi piga makofi mengi. Yes, yes, yes. Yes.
That's why I'm saying kwamba Jumapili, kuanzia wiki hii mpaka Jumapili tunakuwa na ukombozi wa mwanamke.
Amina.
Maombi ya ukombozi wa mwanamke.
Amina Baba.
Haya mambo yanayofuatilia kizazi hiki hawawezi kuona, hawawezi kujua, lakini ni maafa makubwa.
Ndio. Amen. Amina.
Wale waliokuwa wanashika mkoba wa kichawi wameingiza mahali ambapo hauwezi kukaa.
Ndio. Amen.
Huyu ana roho ile ya Mungu ndani yake ambayo uchawi hauwezi kukaa ndani.
Amina Baba.
Ndio maana ingawa wanamlazimishia, lakini anaona hawezi.
Amina. Amen.
Ingawa aliukubali kwa muda, lakini bado akautoa.
Ndio.
Kwa imani yako Yesu amekuleta hapa na haya matatizo yanakwenda kuisha.
Amina Baba. Amina. Yes.
Fanya hivi macho yako.
Sema Yesu fichua la kwangu. Sema Yesu fichua la kwangu. Sema Yesu fichua. Sema amen. Yes. Hapa ni mpakani. Ni mpaka wa vibuyu na mikoba. Sema amina kanisa. Sema amina tena. Sema amina kubwa kubwa, piga makofi mengi. Kama hujarogwa piga makofi mengi mengi mengi. Kama hujarogwa piga makofi mengi. Yes.
Mwache, mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Yes.
Mwacheni. Mkisha mzindua ile nguvu ikashindwa kufanya kazi, na maana mnaikatisha.
Amina Baba.
Hey jamaa, njoo, kuna mtu namuona yuko mgongoni kwako amedandia mabegani. Unatokea wapi?
Ya Magole Kitunda pamoja na mama.
Huyu ni mama yako mzazi?
Mama.
Yes.
Ndio. Hii kazi ya kuhani. Yes.
Mbona wamewatinga namna hii?
Hapo sasa.
Ni mtoto wake wangapi?
Ame mama wangu akufikia.
Mama wa kufikia unakaa naye. Mbona naona kuna mtu yuko mgongoni? Unasikiaje kwenye mgongo hapo?
Mgongo unauma, unapasua na sehemu ya kiuno, alafu kuna njia haja kuna nyama.
Nyama zimeota.
Yaani ukijisaidia huwa inatoka.
Wanataka kuwaulia nini hii familia jamani? Eh?
Sema leo.
Leo.
Sema yeyote anayenifuatilia.
Yeyote anayenifuatilia.
Sema yeyote anayeniwinda.
Yeyote anayeniwinda.
Sema yeyote anayeninyemelea.
Yeyote anayeninyemelea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa heri.
Piga makofi mengi na vigelegele vingi mbele za Yesu.
Na wewe kama kuna mtu yoyote anayekufuatilia, yuko mgongoni mwako, anafuatilia maisha yako,
Ndio. Amen. Amina.
Apigwe popote pale alipo.
Amina.
Nasema apigwe.
Oho.
Yoyote anayechunguza maisha yako, anayefuatilia maisha yako wakati wa usiku, anajigeuza kuwa paka, kuwa panya, kuwa nyoka, anajigeuza kuwa watu wasiojulikana.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Nasema apigwe, aachie maisha yako.
Amina. Amina. Yes. Yes.
Ehe.
Yes.
Ehe.
Yes.
Eh.
Uganga sasa umeiva.
Ndio. Yes.
Mkoba umeiva.
Ndio.
Umeona?
Yes.
Kumbe walikuwa wamejenga ngome huku kwa sehemu zote mbili.
Amina.
Mkoba umeiva.
Amen.
Hawezi kupata stroke.
Amen.
Hawezi kufa.
Amina.
Sasa hivi na kung'oa.
Ndio. Yes.
Nenda, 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 nenda. Nenda.
Yes.
Mtandao umenaswa, mtandao umenaswa.
Ndio. Yes.
Mtandao umenaswa. Utasikia kinachotokea huku katikati sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Yes. Ndio.
Mtandao umekamatwa.
Yes.
Leta, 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 leta.
Yes. Yes.
Mtandao umenaswa.
Ndio.
Mtandao umenaswa.
Ndio.
Mtandao umenaswa.
Yes.
Huko kwenye viti, huko paka kule nyuma.
Ndio.
Pokea. Mtandao wa mikoba.
Ndio.
Mtandao wa mikoba ya uchawi.
Yes.
Mikoba ya uganga.
Ndio.
Mikoba ya ushirikina.
Yes.
Mikoba ya ukuzimu.
Ndio.
Mikoba ya kifo.
Yes.
Mikoba ya maangamizi.
Ndio.
Kamata, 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 kamata. Msako unapita.
Yes.
Mtandao umekamatwa.
Ndio.
Sasa hivi utasikia, sasa hivi utasikia.
Yes.
Utasikia, utasikia.
Ndio.
Utasikia, utasikia.
Yes.
Utasikia kelele.
Ndio. Yes.
Nazungumza na wewe umenyamaza kimya.
Ndio.
Nazungumza na wewe unajifanya upo.
Yes.
Toka huko katikati.
Ndio.
Toka huko kijijini.
Yes.
Toka huko mtaani.
Ndio.
Toka huko vichakani.
Yes.
Toka huko mapangoni.
Ndio.
Achia kizazi hiki.
Yes. Nyosha tu mikono yako juu, funika macho yako.
Umefunga kipato.
Ndio.
Umefunga maendeleo.
Yes.
Hautaki wafanikiwe.
Ndio.
Hautaki wabarikiwe.
Yes.
Hautaki wainuliwe.
Ndio.
Mtandao wa kuzimu umenaswa.
Yes. Yes.
Umenaswa.
Ndio.
Umenaswa.
Yes.
Umenaswa.
Ndio.
Kamata, kamata vijana, wazee, popote pale ulipo.
Yes. Ndio.
We bibi, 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 auntie, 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 umewafunga kwa sababu hawataki kurithi mkoba, hawataki kushika mkoba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Tunakukatilia mbali na mkoba wako, tunakufutilia mbali na mkoba wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Shangazi, achia binti huyo aolewe,
Yes. Ndio.
achia binti huyo azae, achia binti huyo afanikiwe.
Yes. Ndio.
Toka.
Yes.
Umeshika siku zake, umeshika kizazi chake, umefunga baraka zake, umepiga eneo la uchumi na kukamata, na kukamata, na kukamata, na kukamata popote ulipo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mtandao umenaswa.
Yes.
Mtandao umekamatwa.
Ndio.
Popote ulipo.
Yes.
Mtandao wa mizimu, mzimu wa umaskini, mzimu wa ufukara, mzimu wa madeni, mzimu wa chuma ulete, mzimu wa chuma ulete.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Umewafanya ukoo mzima wafanikiwe, ukoo mzima wainuki.
Ndio. Yes. Ndio.
Umeona sasa hivi kinara cha taa kinarudi mahali pake.
Yes. Ndio. Yes.
Shangazi, kinara cha taa kinarudi.
Yes.
Oh, kwa mafuta haya kinara cha taa kinarejea tena.
Ndio. Yes.
Na yeye Bwana anayepita katikati ya vinara vya taa hakukumbuke, apite upande wako, ashughulikie mambo ya uchumi wako, ashughulikie mambo ya maendeleo yako, ashughulikie mambo ya kipato chako, ashughulikie mambo ya familia yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yeye Yesu Kristo apitaye kwenye vinara saba vya taa akumbuke, akukumbuke, akukumbuke, akukumbuke.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mzimu wa umaskini mwachie anko.
Yes. Ndio.
Anapata ahadi za kazi lakini hazitimii.
Yes.
Anapata ahadi za biashara lakini hazitimii.
Ndio.
Toka, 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 toka.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Holy Spirit, be my friend. Oh Lord, touch me, oh Lord. Oh Lord, touch me, oh Lord. Here I am, back again. Can you see me?